Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kitu ambacho kina trend right now kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mchezaji wa Simba Clatous Chota Chama Triple C, mwamba wa Lusaka, mchezaji ambaye bado yuko Simba ila mkataba wake unaelekea ukingoni, lakini pia na Yanga. Yanga wana nini? GSM wana nini? Basi nisikilize mwanzo hadi mwisho kuhusiana na hiki ambacho kinadaiwa kwenye mitandao kwamba Clatous Chota Chama huenda akajiunga na Yanga muda wowote kuanzia dirisha dogo la usajili. Na nikukumbushe kwamba mkataba wa Simba na Clatous Chota Chama ni kama miezi 5 au 6 ambayo imesalia, na kama tunavyofahamu utaratibu wa usajili, kama mchezaji amebakiza miezi 6 basi anaweza akaongea na timu yoyote ili pale ambapo anamaliza muda wake anaweza akajiunga na klabu ambayo anataka. Sasa miezi ambazo amebakiza Clatous Chota Chama ndani ya Simba, miezi hiyo inamruhusu moja kwa moja aongee na klabu yoyote ambayo unaweza akaweka makubaliano mara baada ya kuimaliza ile miezi, basi Chama kujiunga na klabu hiyo, na klabu ambayo hadi hivi sasa wako mbioni hadi wameshaweka hadharani dau ambalo wamelitoa kwa ajili ya Clatous Chota Chama, basi ni klabu ya Yanga. Kupitia wadhamini wao GSM wameweka nia kabisa ya kumtaka Chama ajiunge na klabu hiyo kuanzia msimu unaoanza. Mambo ni mengi sana kwenye mitandao na watu wamesema hivi na wengine wamesema vile, lakini pia nitaomba ninukuu baadhi ya kauli ambazo zinaendelea, lakini pia na dau ambalo Yanga hadi hivi sasa wameshaweka kwa ajili ya Clatous Chota Chama, na dau hilo ambalo limeonekana kuizidi Simba, dau ambalo Simba wameliweka na Yanga ambalo wameweka, dau la Yanga liko juu. Simba wameweza kusema kwamba kila mwezi watamlipa milioni 15, Yanga wamekuja kusema kwamba watamlipa Chama milioni 18. Pia Simba wao wameweka milioni 180, Yanga wamekuja kuweka milioni 300. Na kama unavyofahamu mpira wa miguu, na mchezaji yeye aangalii timu gani anaenda kuichezea, anachokiangalia ni maslahi yake binafsi. Hata kama anaipenda timu kwa kiwango gani, kama timu imeweka dau kubwa, basi yeye ataangalia timu ambayo imeweza kujali maslahi yake. Yanga wameweka dau kubwa kuliko Simba ambalo wameweka kwa Clatous Chota Chama. Labda kama Simba watajifikiria na kuongeza dau, lakini dau la Yanga bado liko juu ya zaidi ya dau la Simba. Nitaomba niongee kwa kunukuu. Klabu ya Simba imefikia makubaliano na wakala wa nyota wa kimataifa wa Zambia Clatous Chama kwa kuongeza mkataba mpya wa miaka 2 kuendelea kuichezea klabu ya Simba kwa dau la milioni 180 na mshahara wa milioni 15 kwa kila mwezi. Wakala huyo ameshawaambia viongozi wa klabu hiyo ili Chama asaini na kuwa na kipengele cha kuondoka muda wote iwapo atapata ofa nzuri zaidi nje ya nchi. Kwamba wakala huyo amewaambia viongozi wa klabu hiyo ili Chama asaini basi inabidi kuwepo na kipengele cha kuondoka muda wote iwapo atapata ofa nzuri zaidi nje ya nchi. Lakini pia na Simba wanasema kwamba ili kipengele hicho kiwepo kwamba muda wote timu yote itakayomtaka Chama basi anaweza akaondoka. Simba wamesema kwamba basi klabu hiyo itabidi itoe kitita cha shilingi bilioni 2 kuvunja mkataba wake. GSM wameweka milioni 300 na mshahara wa milioni 18. Hayo ni maneno ambayo namalizia kwa kunukuu kutoka kwa mwanahabari lakini pia na mchambuzi wa michezo Obed Deule kuhusiana na sakata hili la Simba, Yanga lakini pia na Chama. Yaani naomba hapa ni kuelezee kidogo uelewe ni kipi ambacho namaanisha. Ni kwamba mkataba wa Chama ambao wakala yeye anautaka yeye na Simba kwamba muda wote hata kama Chama atasaini mkataba mwingine wa miaka 2 basi waweke kipengele cha kwamba kama kuna klabu yoyote ambayo inaweza ikamhitaji Chama basi muda wote anaweza akaondoka. Lakini pia na Simba wanasema kupitia huo mkataba ambao wanaweza kumpa Chama miaka 2 kama kuna klabu itamtaka labda ya nje basi waweze kutoa kiasi cha bilioni 2 ili kuweza kuvunja mkataba wa Chama. Pia tukiangalia wa GSM wameweka milioni 300 na anakuambia kwamba watamlipa mshahara wa milioni 18. Kwa hiyo Chama kama akiona ye anataka ajiunge na Yanga basi ataweza kusubiri hadi mkataba wake uishe ile mwezi wa 5. Mara baada ya mkataba wake kuisha basi ataenda Yanga free, lakini pia atapewa kitita cha shilingi milioni 300 na huku pia kila mwezi atapata milioni 18. Lakini kama Chama atataka kubaki Simba na akakubali kusaini mkataba wa miaka 2 basi ataweza kusaini mkataba, lakini pia na kile kipengele cha kwamba timu yote ikimhitaji basi ataweza kuondoka. Lakini pia na Simba wanasema kwamba kama timu yote itataka aondoke wakati ashasaini ule mkataba wa miaka 2 basi timu hiyo inaweza ikavunja mkataba huo kwa kiasi cha shilingi BIL2 za Kitanzania. Hiyo ndo issue ambayo inazidi kutikisa huku na kule kuhusiana na mchezaji wa kimataifa wa Zambia Clatous Chota Chama. Ya mambo yamekuwa ni mengi sana. Lakini pia wana Yanga, huyu anaitwa Gomba Gomba One ni mmoja ya mashabiki kindakindaki wa Yanga. Yeye anakuambia kwamba mmesikia sauti ya Hans Popo. Sasa mzunguko wa pili mambo yatakuwa ni hivi hapa. Nimetacha Mnata gorini, mabeki ni Kibwana Shomari, lakini pia Yasin Mustafa, Lamine Moro na Bakari Nondo Mwamnyeto. Huku pia viungo ni Mukoko Tonombe, Pogba, Saidi Ntibazonkiza naye atakuwa ni kiungo, huku pia Faisal Salum naye ni kiungo, huku pia washambuliaji atakuwa ni Heritier Makambo, Clatous Chota Chama na Tuisila Kisinda. Na hapa moja kwa moja amemaanisha kwamba huenda kupitia dirisha kubwa la usajili kwa msimu unaokuja huenda Heritier Makambo akarudishwa Yanga, mchezaji ambaye aliwatumikia Yanga kwa msimu wa 2018 2019. Mara baada ya hapo akaenda kwenye timu ya Oloya AC ya huko nchini Guinea. Unaambia kwamba mchezaji huyu ambaye ni mmoja wa washambuliaji ambao ni hatari kabisa huenda akarudishwa Yanga. Je, akirudishwa Yanga itakuwaje hapa tukimuona Tuisila Kisinda na akikalishwa Chama pale, kama mambo yatakwenda sawa, unahisi kikosi hicho kitakuwaje? Anaendelea kwa kusema hivi, hapa lazima watu watapike nyongo na iona kesho iliyopangwa na GSM. Hapa anasema kwamba kama Saidi Ntibazonkiza akishatua kama ambavyo washamaliza usajili, lakini pia na Makambo naye akatua Yanga, huku pia akatua na Chama, unahisi safu ya ushambuliaji ya Yanga itakaaje? Na kama tunavyofahamu hadi hivi sasa kwenye ligi ya Vodacom Tanzania, timu ya Yanga Sports Club ndio wenye safu imara, safu ya ulinzi. Katikati kidogo akiingia Saidi Ntibazonkiza, huku pia Mukoko Tonombe na akishirikiana na Faisal Toto, basi na safu ya katikati itakuwa imekaa imara, au niseme kwamba safu ya viungo itakuwa imara. Kwa hiyo wakiimarisha safu ya ushambuliaji ambayo hadi hivi sasa kidogo haiaminiki, huenda watakuwa na kikosi ambacho ni hatari kuliko tunavyotarajia kwa msimu ambao unakuja au mwishoni mwa msimu huu. Mambo yamekuwa ni mengi sana, watu wanasema hili na wengine wanasema lile. Tumeona wanahabari na wachambuzi za michezo wengi wamezungumzia swala la Clatous Chota Chama kwamba huenda akajiunga na Yanga, na posti zimekuwa ni nyingi, editing zimekuwa ni nyingi, zikimuonyesha huyu Clatous Chota Chama akiwa amevalia uzi wa njano lakini pia na kijani. Mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo Oscar JR wa EFM, yeye kaposti picha na ameedit kichwa na ameweka kichwa cha Chama hivi, ka edit na jezi ya Yanga, na chini ameweka ujumbe anasema hivi: ungependa Chama msimu ujao atambulishwe na injinia mwanzoni mwa usajili au iwe siku ya wananchi? Lakini pia akaweka nyingine posti anamuonyesha Chama na kama anavyowekaga ule utani wake, na anasema hivi: anayefanya muendelee kumsakama Chama ni Faridi Musa, angewapasua tu pale ili mshikane uchawi vizuri. Na wengine wamedai kwamba Chama ashalipwa pesa ya awali na moja kwa moja Chama hawezi kusaini mkataba mwingine na Simba, bali atajiunga na Yanga mara baada ya kumaliza mkataba wake na Simba. Je, ungependa kuona Chama anajiunga na Yanga au ungependa kuona Chama anabaki Simba? Share maoni yako kwenye pana comment, mimi comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.